Kumpenda Mungu. Kwa nini hatupandi makanisa? Ni kwa sababu tumeingiliwa na dhambi ya kujipenda wenyewe. Tunataka kila kitu Mungu alichokiweka pale kanisani kitunufaishe sisi. Tunatafuta majina makubwa kwa sababu ya umati fulani mkubwa wa watu. Hatuna dhana ya kiufalme, hatuna ajenda ya ufalme. Yamkini tumebeba ajenda zetu wenyewe. Sasa nisikilize, dhambi ya kwanza iliyomfanya shetani awe shetani ilikuwa ni kujipenda mwenyewe. Unajua shetani hakuzini mbinguni, lakini nilipofanya utafiti nikagundua dhambi ile iliyomfanya shetani akatupwa mpaka duniani, alijipenda mwenyewe. Kujipenda mwenyewe kunazalisha kiburi, kwa sababu kujipenda mwenyewe kuna kufanya ujione wewe kila kitu ni wewe kwanza, wengine baadaye. Kujipenda mwenyewe kuna kufanya ujione wewe ni wa muhimu kuliko wengine. Kujipenda mwenyewe kuna kufanya ujione wewe una haki kuliko mwingine. Kujipenda mwenyewe kuna kufanya ujione wewe una hadhi kuliko mtu mwingine. Sasa hii dhambi imeikumba kanisa la TAG. Wachungaji wa TAG hatupandi makanisa kwa sababu tunajipenda wenyewe. Dhambi hii itasababisha anguko kwenye maisha yetu. Hebu nitazameni usoni mwambie. Hivi wale wenzetu wenye familia maskini hawazai? Hivi si unakuta kuna familia ambao hata hawajui kesho watakula nini, lakini wameacha kuzaa. Anazaa baba na mke wake, utakuta barabarani wote wamekaa na watoto wanaomba wote, lakini wamezaa wenyewe. Wanazaa wao na wanataka sisi tuwasaidie kuishi. Angalia, uchanga wa kanisa hauzuii usipande kanisa. Uchache wa washirika hauzuii usipande kanisa. Kutokuwa na fedha haizuii usipande kanisa. Hata kama hatuna pesa, tutazaa watoto. Unajua, ukisubiri mpaka uwe na pesa, sijui kanisa likue, ujenge jengo lako likae, ununue vyombo, utapanda. Anza hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.